Katika taarifa nyingine ambayo imeleta mshangao mkubwa ni kwamba mwanaume wa miaka 40 anazuiliwa katika kituo cha polisi cha kaunti ya Nyeri kwa kufanya ngono na kuku. Paul Nderitu, mkazi wa eneo la Kigwandi, anadaiwa kufumaniwa na mtoto wake wa miaka 10 akiwa amemshika kuku huyo kwa njia isiyokuwa ya kuridhisha usiku wa kuamkia leo. Mwanaye kisha alimjulisha nduguye mkubwa ambaye ni mmiliki wa kuku huyo kuhusu kitendo hicho. Mtoto huyo aliwavutia majirani kwa mayowe ambao kisha walikimbia hadi katika boma hilo kujua kulikoni. Kuku huyo hata hivyo alifariki dakika chache baadaye. OCPD wa eneo hilo Joseph Muika amesema kuku huyo atapelekwa katika hospitali ya mifugo kufanyiwa uchunguzi. Mshukiwa huyo hata hivyo amekana madai yote dhidi yake.
We are in the process of taking the hen to the veterinary for examination before charging the man and take him to court. Otherwise, we want to do this to deter any other persons who might be interested in repeating the same actions, which is not fit for human beings.